Mi naitwa Soudy Brown, mtangazaji wa radio na TV. Ni rais wa Wambea, na leo niko hapa kuunga mkono harakati na juhudi za msanii very popular wa muziki wa Singeli, one of the top artists na Dogo Elisha. Niko hapa kuunga mkono juhudi hizi ambazo amekuwa akizifanya for years. Sasa hivi anatimiza miaka 10 kwenye industry, na hapo kati amefanya vitu vingi kiasi cha kwamba kuweza kuwa ni sumaku ya media, media magnet. Tumeona hapo katikati mziki wake umepigwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, kwenye clubs, kwenye mitaani, bodaboda, kila maeneo. So katika kucelebrate miaka yake 10, mimi niko hapa kuwakilisha Wambea wote, umeona, lakini kuwakilisha pia vyombo vya habari, hasa vyombo vya habari vya entertainment. Yes, nawakilisha XXL Clouds FM, nawakilisha Clouds FM, umeona, niko hapa kuunga harakati hizi na ningependa kutumia nafasi hii kumpongeza kwa kitu ambacho amekuwa akikifanya kwa miaka yote. Nimedokezewa programs ambazo anatarajia kwenda kuzifanya za kijamii, za kientertainment. Bwana, hongera sana mzee baba.
Shukrani sana.
Yes, keep on doing it, na mtaenda kusikiliza muda sio mrefu atakapoenda yeye kufunguka yale yote ambayo ameyapanga kuyafanya ndani ya kipindi hichi cha Shamra Shamra.
Kabisa kabisa.
Yes.
Naam, kama tulivyomsikia hapo mkubwa wa Sudi, mimi leo nipo hapa, tumekutana kwa ajili ya kuliongelea hili swala la kutimiza miaka 10 kwenye mziki wa Singeli, au sio?
Yes.
Na kwanza kabisa tuseme tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutugea uhai, au sio? Bwana, kuendelea kufanya kile ambacho tunakipenda.
Amen.
Pia mimi napenda kuwashukuru nyinyi wote ambao mmekuwa sehemu ya safari yangu kwenye maisha yangu ya mziki mpaka kufikia hapa, mpaka kuitwa Dogo Elisha. Najua sio kazi rahisi, end of the day vijana wengi pia wanafanya movement za kufikia pale ambapo naamini mimi nimefika na ni pakubwa kupitia mziki wetu wa Singeli, au sio?
Sure.
Lakini pia bila kusahau kuna uongozi hapa mkubwa Savio. Kabla tujaendelea, mkubwa Savio kidogo, uongozi tunataka kufahamu.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Ndugu zangu, kwa jina naitwa Savio au meneja Savio, natokea Bwawani Entertainment Music, lakini pia niliwahi kuwa moja wa wakurugenzi au wamiliki wa LFLG, lebo moja ambayo iko Kinondoni hapo katikati BOB. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kusapoti au kusogeza Singeli kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili. Kwa hiyo katika mziki ambao labda ameufanya au programu zake ambazo anafanya Dogo Elisha, aliamua kutafuta watu sahihi ambao wanaweza kumuondoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, wakishirikiana na ndugu zake wengine waliokuwepo. Wapo, labda ni majukumu tu ya kitaifa yamefanya hawakufika hapa, lakini kwa namna moja au nyingine tuwashukuru pia nyie watu wa TV, watu wa blog, kwa sababu mziki au industry inahitaji ushirikiano. Bila kushirikiana hatuwezi kufika. Kwa tunaombeni support yenu sana. Asante.
Naam, kama tulivyomsikia kaka hapo. So pointi kubwa ni kuelekea katika maadhimisho ya miaka 10 ya Dogo Elisha, au sio bwana? Na katika kuelekea katika maadhimisho ya miaka 10 ya Dogo Elisha tumeandalia mambo mengi sana ya kipekee. Umeona? Kutakuwa na mambo mbalimbali kwa mashabiki zetu, uongo mkubwa Savio. Kutakuwa na shughuli za kuwa karibu zaidi na nyinyi mlionifanya nifike hapa, listening party za nyimbo zangu ambazo Jumamosi pia tutaanzia One Point Chanika na tutakuwa tunafanya kila sehemu tofauti tofauti, au chio.
Lakini pia kutakuwa na Dogo Elisha Bonanza pamoja na shughuli za kurudisha tabasamu kwa jamii kupitia matendo ya kijamii. Nadhani nikiongea hivyo tutakuwa tumeelewana vizuri. Haya yote yatakuwa sehemu ya safari ya kuelekea kufikia kilele cha miaka 10 ya Dogo Elisha. Kwa ndugu zangu, karibuni sana.
Oh yeah.
Pia nimefurahi kuwaona na wakaribishe ndugu zangu.
Karibu nyumbani Chanika.
Shukrani, tumefika. Lakini pia kama bila kusahau miaka 10 sio mwisho wa safari, bali ni mwanzo wa hatua nyingine kubwa na ni mwanzo wa kuwapa motisha vijana wengine ambao wanatamani kuwa kama Dogo Elisha na kufikia hapa ambapo tumefika. Kwa heshima kubwa, napenda kutoa wito kwa wadhamini, washirika mbalimbali, wawekezaji, lakini pia wadau wa tasnia ya burudani pamoja na vyombo vyote vya habari kuungana nasi katika safari hii ya kukamilisha mchongo mzima, au sio bwana? So hapo mimi naweza nikamaliza na la mwisho ili na nyinyi pia niwaachie uwanja, au sio bwana? Tupige story kwa pamoja. Mwisho kabisa mimi napenda tu kusema asanteni, au sio bwana? Na Mwenyezi Mungu awabariki na kuomba sapoti. Najua kupitia nyinyi, kupitia hizi media ambazo ziko hapa, jamii itafahamu, itafikia na itaelewa nini tunatarajia kukifanya na nini ambacho tumeanzia kukifanya kuanzia leo kwenye hii press.
Yes,
Yeah.
Mimi swali langu bwana kwa Elisha, labda nifungue tu kwa bismillah. Swali langu bwana Elisha, sisi tumekuwa tunakutana mara kwa mara kwa sababu ni watu ambao tunafanya kazi pamoja, si ndio?
Ndio.
Msanii na media ni washikaji kwa namna hiyo. Tumeona mara kwanza kuna uongozi ambao ulimtambulisha, lakini leo pia tumeona kuna watu wengine ambao umewatambulisha.
Yeah.
Tunaanzia hapa kwenye miaka 10 ambayo unaitimiza na kuendelea mbele, naamini hii ni safari nyingine ya hatua nyingine.
Kabisa.
Mimi napata mashaka kidogo kwamba leo tunatambulisha uongozi huu, kesho uongozi huu. Hii unaiwekaje sawa sasa hivi Watanzania na wadau wa muziki wajue kwamba bwana, mimi sasa hivi nipo katika namna hii hapa, sio namna tena hii.
Aha. Na ni kweli kabisa. Cha kwanza ndugu yangu, nimeshafanya kazi na uongozi zaidi position 3 hivi kama sikosei. Lakini pia kwenye kubadilisha badilisha uongozi hakuna maana kwamba eti kuna sehemu fulani ilikuwa sawa, au labda kama watu jinsi ambavyo wanasemaga wasanii wa Singeli hawatulii kwenye management. Hapana. Mimi naamini kwenye kubadilisha mifumo ndio tunapata majibu ya kila kitu na muendelezo wa kila kitu. Na ndio maana hata leo tunaendelea kukutana, kwa sababu hata uongozi uliokuwepo mwanzo na imani ndio umesababisha kukutana na uongozi wa pili, na wa pili pia na imani ndio umesababisha kukutana na uongozi wa tatu.
yes, na kwenye kukua unajua mtu yani lazima inakuwa ni muhimu ama ni vizuri kutumia mbinu zozote nyingi za kuweza kufanya uendelee kugrow zaidi na kufikia maeneo kwa ukubwa.
Tofauti.
Elisha, maswali mawili hapo kwako. Kwanza ni tunafahamu muziki umeanza muda mrefu na huo ni umetumia kigezo kipi ku count kwamba bwana kwanza 2016 mpaka sasa hivi?
Ndio.
Kwa kwangu mimi naamini kwamba muziki rasmi nilianza 2016. Kwa nini unaamini 2016 ndio ulikuwa mwanzo wako rasmi wa muziki? Lakini umezungumza kuna issue ya listening party, ndio ya ngoma zako.
Ndio. Ndio.
Pengine kwenye kutimiza miaka hii 10 na kwenye listening party ama events nyingine ambazo utazifanya kwenye kuhakikisha unafika kilele cha kutimiza miaka 10, ni watu gani wengine wa tasnia hii ya muziki, hasa wasanii wenzio ambao wanaweza kuwepo kwenye hizo events?
Kitu cha kwanza mimi ni mshirika wa matukio ya wasanii wengi sana ambao tunafanya muziki. Kwa hiyo wasanii wengi watu watarajie kwanza kwenye kila listening party yangu ambayo itakuwepo, watarajie kumuona msanii yoyote yule ambao wanajua atakuwa moto zaidi. So na pia kukizungumzia kuhusu sorry, mwanzo ulinibanda maswali mawili.
Kigezo ulichotumia kwa kwamba sasa hivi umefikisha miaka 10 kwa sababu nadhani muziki.
Ni kweli miaka 16 kwa sababu kama sikosei nakumbuka nilifanyaga singeli michano ile ya EFM, nakumbuka ndio ilikuwa inaanzaga hapo kipindi cha nyuma. So 100% serious wa muziki niliuwekea pale kwa sababu kwanza sikuwahi kuperform kwenye jukwaa kubwa, na yale mashindano mara nyingi huwa yanafanyika kwenye stage kubwa sana, umeona. So niliamini kwa mimi ni Elisha, na niliamini pale ni mwanzo wangu baada ya kuona kama ni kumbe mimi naweza kusimama sehemu na mashabiki hivi hivi.
Na ni kitu gani ambacho kimekufanya ifike?
umejiona sasa hivi kufanya miaka 10 Dogo Elisha?
Cha kwanza mabadiliko makubwa ambayo yametokea kwenye muziki wetu wa Singeli, kukizungumzia miaka ya nyuma iliyopita na mwaka huu ambao tuko Singeli sasa hivi unaizungumzia kwa nafasi nyingine, sio sisi tu, hata serikali pia wanaitambua na inazungumzika kwa nafasi nyingine. Kwa hiyo nimeamua iwe hii miaka 10 kwa sababu hichi kipindi nacho ndio kipindi ambacho muziki wetu umepata heshima ambayo tulikuwa tunahangaikia kuitafuta.
Yaweza isiwe sawa kuzungumzia changamoto ambazo Elisha amezizungumzia, lakini Elisha ameanza muziki akiwa mdogo sana. Na hapo ambapo umefikia kuna mwanamuziki mwingine mdogo mchanga anakuja, anatamani kuwa Elisha wa leo ambaye yupo. Nini ambacho unaweza ukaweza kujaribu kumwambia ili aweze kufikia ndoto ambazo anazitamania kuzifikia kama ambavyo ndoto alizokuwa akiziota Elisha?
Kikubwa kukipenda unachokifanya tu, kama vile ambavyo mimi nimependa ninachokifanya. Mimi naamini ukipenda unachokifanya lazima ufikie malengo. Yeah.
Kipindi cha hivi karibuni tumekuona ukiwa na two DJs tofauti, yaani DJs wawili tofauti. Kuna Pacheco, kuna Seven Number. Katikati hapa zaidi, siku mbili kadhaa nyuma tumekuwa na zaidi na Seven Number. Ufanyaji wako kazi na hawa DJs wawili uko vipi?
Seven Number ni mdogo wake mama kabisa, so mjomba. Alafu cha pili Pacheco yupo na tupo, ila changamoto tu za movement kwa sababu Pacheco nimemkabidhi Mama Amina, so kujigawa kuja kwa Elisha kuja kwa Mama Amina inakuwa ni changamoto, na ndio maana tunafanya kazi na Joti, na ndio maana sometimes pia Pacheco namuona kwenye show zangu huwa anapiga. Yeah.
Kolabo nyingi sana ukizihesabu za Elisha ukiondoa kwenye single icon, nyingi sana ukizihesabu zinaweza zikafika 3, 4, 5. Thomas tunamuona pale. Ukaribu wenu ndio unasababisha kutokea kwa kolabo au ni nyinyi ambavyo mnaamua tu kwamba tuingie studio tufanye kolabo?
Hamna, kuna ukaribu, lakini pia mimi tangu ambapo naanza ninauoga naamini kwenye kushika mkono ndugu zangu, hata kama sina kiasi kikubwa cha fedha cha kumfikisha popote, au sio? Lakini naamini kupitia mimi anaweza kufika pale ambapo mimi nipo. Yeah.
Sawa. Yaweza ukalijibu wewe pia na kauli anaweza kalijibu. Amekuwa akifanya vitu vingi tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Amesaidia vipi kukuza brand ya Elisha?
Ya kwanza Kaone amenisupport sana, support yake ni kubwa na watu wanaijua na wanaiona, kwa sababu ukizungumzia mtu ambaye anafanya challenge zangu nyingi ni Kaone, na ndio maana leo tuko naye hapa. Na so leo tuko naye, huwa tupo naye kila siku. So mchango wake ni mkubwa, hata mashabiki zangu pia wanautambua. Unajua sometimes watu wanajua ndo Dogo Elisha. Kisha soma, so Kaone ana mchango mkubwa, labda aelezee jinsi gani. Tajiri.
Okay, mimi nataka niulize, miaka 10 ni mingi sana na mashabiki wa Elisha wako mikoa tofauti tofauti kwa Tanzania, nadhani nje ya Tanzania. Kitu gani umejiandaa? Kwa sababu ndio tuko hapa Dar es Salaam na kipaumbele na shughuli zote ambazo nimezungumza hapo awali zinafanyika hapa hapa Dar es Salaam. Tutegemee sasa watu wa mikoani watafaidika na hii miaka yako 10 kwenye chochote kati ya hizo ambazo nimemention.
Labda niendelee kulijibu hilo. Katika organization tumeanza mjini, lakini tutatoka kwenda mikoani kuwafikia mashabiki zetu kila sehemu alipo.
Nyingine mimi nataka niongelee pale kwa Soudy Brown kidogo, kwa sababu sisi wengi huku ni media za Singeli pia wapo na huko mchakato tunauona media za zenu, yaani mfano kama Clouds na media nyingine kubwa kubwa zimekuwa zinasupport muziki wa Singeli kwa kuingia kidogo, alafu wanapotea, yani kwa kuangalia kuna trending ya msanii fulani wa Singeli ndio wana pia tofauti na miziki mingine ambavyo mnaisupport. Nafikiri ni kwa sababu gani kwanza, na natamani uongee kitu pia kwa niaba ya media, yani kwa niaba ya media zingine wewe, ili kutusaidia kupush huu mziki kama miziki mingine ambavyo mnaisupport.
Oh yeah, swali zuri sana.
Tungepokea
Sauti yangu mimi itafika kwa sababu
ina mamlaka au tusogee?
najua jinsi ya kuituma vizuri yani ika kwenye mic. Yes. Kama umekuwa ni mfuatiliaji wa kipindi cha XXL Clouds FM kinachoruka kuanzia saa 7 mpaka saa 10, sisi.
Miaka yote tumekuwa tuko tofauti, lakini mwaka huu tukawa tofauti zaidi katika kwa uzuri, kwa ku promote zaidi mziki wa Singeli. Hapa tulikuwa tunazungumza nilipofika na Elisha, tukawa tunakumbushiana interview ya mwisho ambayo tuliifanya kwenye kipindi cha XXL mwaka huu huu, na tumekuwa mpaka watu wengine wamekuwa wakijiuliza ni namna gani tuna spot talents lakini na ngoma kali na kuzihusisha katika playlist zetu za kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na ukiangalia playlist ya XXL na namna ambavyo selection za interviews hasa kwa muziki wa Singeli, kusema ukweli, tumekuwa tukiupendelea sana, lakini pia ni sio tu kuupendelea, yani tumekuwa tukiwa connected nao sana kwa sababu ya aina ya content ambazo zipo kwenye mziki wa Singeli, topics, namna pia wanavyo promote sasa hivi. Kiukweli ni tunauita tu mziki wa Singeli, lakini it's about time unaweza muda si mrefu ukajumuishwa kwenye muziki wa Bongo Flava kwa ujumla, kwa sababu the way wasanii wa Singeli namna wanavyojibrand. Ukimwangalia hapa Elisha, angalia hii suti, mimi sijai kuona ikipigwa hii suti mtaani na mabosi wa kawaida. Umeona hii? Kwa hiyo hizi suti zinapigwa na vigogo, wealthy people. Umeona, ukiangalia style zake za uvaaji, umeona hiyo rula, umeona hapo zimezingatiwa, yani vitu kama hivyo. So ni mziki wa Singeli na sisi Clouds FM 6XXL tumekuwa tuko nao pamoja, na hata wao wenyewe wamekuwa ni mashahidi. Nitumie nafasi hii kuzungumza na journalists, watangazaji na wadau wa media kwa ujumla kuendelea kufuse in na muziki huu katika playlist zao, kwa sababu ni mziki ambao umekuwa una connect sana na jamii yetu. Umeona, kwenye upande wa burudani, lakini na kwenye upande pia wa kuelimisha. Umeona bana, Singeli to the world, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo kama Singeli to the world, Singeli pia hapa ndani yetu Tanzania pia inabidi tu embrace sana. Yes.
Kuna kwenye kipindi chenu cha XXL, nashukuru Mungu na wasanii wengi sana wametoka kupitia kipindi cha XXL. Mimi ombi langu lakini kama mtarudi ofisini mlizingatie hili, kwa sababu Singeli sasa hivi na vipaji vikubwa sana mtaani.
Wow. Vingi.
Natamani kuna siku nione wasanii wa Singeli ambao mmewazalisha nyinyi kutokea XXL, ambaye hakufahamika sehemu yoyote. Naamini uwezo na nguvu hiyo mnayo.
Yes.
Kwa ombi letu sisi itakuwa ni hilo, ndio ndugu zangu?
Okay. Sawa sawa.
Yes. Tunatamani tuone talent mpya ambayo watu hawajawahi kuiona, kwa sababu Clouds ni chombo kikubwa sana. Tukakitoa au tukasaidiana kwa kushirikiana kwa namna yote, kuna wakali wapo ambao kuna siku watambulike kupitia XXL, yaani bwana, kuna msanii huyu hapa, ukiachana na Elisha huyu watu walikuwa hawajawahi kumjua na tumemtambulisha kupitia hapa, kama mnavyowatambulisha na mlivyowahi kuwatambulisha wasanii wengine wa Bongo Flava, hip hop na muziki mingine.
Oh, sure. Asante sana kwa maoni yako, na mimi napokea, na nipende tu kutoa tu taarifa kwa jamii kwamba milango ipo wazi anytime. Pale Clouds kwenye kipindi cha XXL, kipindi cha vijana, ndiko ambako mangoma yana bang pale. So kuna nafasi nyingi za wasanii kupenya. Kuna kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kuna nafasi nyingi, interviews, kuna kuja kuleta tu ladha, Singeli ladha, flavors. Yes, inawezekana. Chochote kinaweza kufanyika. Na wakaribishe wasanii wa muziki wa Singeli wapya waje kutambulisha ngoma zao ndani ya XXL, ndani ya Bongo Flava Clouds FM. Hamjataka kujua labda thamani ya hii suti ambayo imepigwa hapa na Elisha?
Maswali hapo.
Designer wake nani?
Yes, kwanza 2015 16 ndo muziki wa Singeli ulianza kuonekana kwenye platform kubwa. Kumekuwa na maoni mseto ama mchanganyiko, maoni tofauti tofauti. Watu wanaamini kwamba Singeli kuna hatua ambayo imefika ni kama haiendi mbele, yaani imestuck hapa. Ukiwa kama msanii ambao unafanya muziki wa Singeli, una mtazamo wako uko vipi juu ya swala hili, juu ya watu ambao wanaamini kwamba Singeli kuna stage imefika ni kama inakwama? Swali la kwanza.
Lakini swali la pili, namna ya kutengeneza thamani kwa wasanii wa Singeli. Tunafahamu kwa sasa hivi kumekuwa kuna mitazamo pia juu ya wasanii wa Singeli kuonekana wengi wanapatikana kwa urahisi. Ukiwa kama msanii ambaye unafanya muziki huo wa Singeli, unawezaje kutengeneza thamani yako ili uweze kuwa tofauti na wasanii wengine ambao wanaonekana kwa sasa hivi kwamba naweza nikawa na event yangu moja ya bei rahisi nikapata wasanii 10, sawa, lakini ugumu gani natakiwa niupate ili nipate thamani yako wewe msanii binafsi?
Kitu cha kwanza, swali lako la kwanza kusema kwamba mziki wa Singeli hausogei. Sometimes kila kitu kina maoni, maoni lazima uyape nafasi, lakini mimi naamini kwa hapa ambapo tumefikia na wasanii wa Singeli wengi, unajua sasa hivi wasanii wa Singeli wanapishana sana sheli na umeona bwana. So kwa kusema mziki hauendelei, hapana, mimi naweza nikaliweka sawa. Kwa hivyo mziki unaendelea na unazidi kukua, umeona. Lakini pia kama unavyoona, mara ya mwisho ulimsikia hata mheshimiwa mbunge Baba Levo aliuzungumzia kwa ukubwa mziki wetu wa Singeli. Kwa hiyo kama kungekuwa hakuna maendeleo yoyote, na sana hata tusingekuwa tunapata nafasi ya kuzungumziwa na wakubwa ya. Lakini pia kwenye swali la pili kuhusu thamani ya msanii, mimi naamini kila msanii ni kujua tu yeye vipi anatakiwa kuwa, kwa sababu hakuna event ambazo zitamuita mtu ambaye kama jinsi ambavyo ulikuwa unaliweka sawa swali lako, hakuna event ambayo mtu atapromote atamcheki msanii amuite tu aliyakuwa hajajiweka kwenye mifumo ya kibrandi, hata kama ndio anajua kuimba, lakini kuna mifumo ambayo unajua hapa msanii nikimuita kwenye eneo husika kuna jambo fulani litaenda kwa sawa. Kwa hiyo mimi naamini kwenye swala la brandi ni issue ya msanii mwenyewe kujua nini anafanya na kuangalia vipi itakuwa ili mradi tukuze mziki wetu.
Yes.
Mimi nataka niongezea kwa kwenye hili swala alilozungumza huyu. Je, unafikiri tunapandisha thamani au tunashusha thamani? Na je, wewe ni kati ya wasanii ambao wanasupport zile show ambazo wenyewe wanaita nini chana kama? Hebu niweke sawa pia, inawezekana kuangalia pia vijana ndio, au kuna mtazamo pia ambao wewe uko nao
Kusema kweli, kwa nafasi nyingine ni sehemu ya vijana wengine ambao wanakuja kama kina Dogo Elisha, ni sehemu ya kuonyesha vipaji vyao, kwa sababu 100% kwenye wasanii 20 huwezi kupata top 10 ya wasanii wa Singeli, wote wamejazana kwenye hiyo show ya wasanii wa Singeli, kwenye hiyo show ya wasanii 20 ambayo umezungumzia.
kwa maana ya hii sijui.
Ehe, kwa maana hii list unaweza kukuta hii list imekaa pale kwenye watu 20. Hamna kwa upande mwingine ni sawa kwa wasanii wengine ambao wanachipukia, kwa sababu ndio sehemu wenyewe kwa sababu wanaamini, au mimi pia naamini ndio sehemu ya kuonyesha kipaji, kwa sababu hata mimi pia niko najazanaga huko huko. Umeona bwana. Kwa hiyo ukija kwenye swala zima la kusema mimi kushiriki sijawahi, lakini nitashiriki pale ambapo utaona wanahitaji support, lakini kwa upande mwingine sijui niseme inakuza au haikuzi, ila mara nyingi naonaga tu watu ambao wanakuwa pale ni watu ambao wanatafuta kufikia pale ambapo inabidi iwe.
Wasakatobo.
Yeah.
Je, watakuwepo Sakatobo kwenye listening parties ama na activities zako za miaka 10?
Na Sakatobo watakuwepo wa kutosha, lakini pia sio tu Sakatobo, wasanii wakubwa watakuwepo wa kutosha. Kwa ndugu zangu wengi nahudhuria kwenye my event yao, kwa watu tu attention na digital platform zangu, mtaona nani atakuwepo na kipi kitafuata.
Yes, naona unamsupport Dogo Toma, msanii ambaye anakuja na ni kwa wazuri. Tutegemee Elisha katika brand yake pia kuna wasanii watakuja kama hivyo Dogo Toma unavyomsupport as a management, kama wewe kunyanyua pia wengine, au ndio unatoaga tu support kwa mara moja sehemu unapotea?
Kwanza niweke sawa, mimi sio meneja, umeona, na story support kama meneja. Mimi namshika tu mkono msanii mwenzangu, naingia naye pale ambapo nahisi mimi nilipita, yeye kutamsaidia. Na kwanza na Toma wapo wengi tu, nadhani kuna watu wanajua na nani nilianza nao, na sio kama nilianza nao kwamba mimi ni big brand, hapana, lakini ilikuwa ni kupitishana tuseme ambapo mimi nimepita wote tufike, na nashukuru Mungu wengine tunawasikia. Yeah.
Yes, baada ya miaka 10 ya Dogo Elisha, sasa hivi tutegemee Dogo Elisha anatuletea vitu gani?
Vitu ni vingi sana, vitu ni vingi sana, kama jinsi ambavyo uongozi mwanzo uliongea, vitu ni vingi sana. Kwa hiyo ni kikubwa watu tu kuwa macho na digital platform, kama jinsi ambavyo pia nilizungumza mwanzo, ndani ya miaka 10 kutakuwa na shughuli za kurudisha furaha kwenye jamii, yani nazungumzia shughuli za kijamii na vitu kama hivyo. Pia kutakuwa na bonanzas, Umeona, lakini pia ndio kutakuwa na hiyo listening party ambayo hiyo ndio itakuwa kubwa, tutapita baa kwa baa kuhakikisha tunawafikia watu ambao wengine pengine walikuwa wanashindwa kufanyaje kufika maeneo husika, lakini pia tutafika mikoani kama jinsi ambavyo mwanzo tulizungumza.
Kwenye listening party nakumbuka tiki mwezi mmoja uliopita kama sio miwili, Mofan pia alitoa mtazamo wake juu ya masuala ya wasanii wanapoenda kuperform live show zao zile kuwa zinarekodiwa alafu zinaenda zina trend, yeye anaamini zinashusha thamani ya msanii. Kwa hiyo mtazamo wako uko sehemu gani? Lakini kwa kuongezea hapo, kuna wasanii ambao pia wameshawahi kutoboa kupitia hizo live performance, si ndio? Ye Combat alipata airtime sana, pia Wivu akapata collaboration na Baddest pamoja na Ibra, lakini Paten pia aliweza kupata collaboration na Zuchu. Na wasanii wengine ambao wamewahi kufanya live. Hata wewe kuna moja ya live yako ambayo iliwahi kwenda ulifanya na Mainstream, I think in East Africa, ikawa ni moja ya trending. Sasa mtazamo wako wewe juu ya mtazamo kwa maana ya watu ambao wanarekodi hizi live, unaamini zinapandisha thamani ama zinashusha?
Kwa nafasi ya masikio ya wasikilizaji wetu na ambao wanahitaji kutusikia, kwa sababu sisi wasanii wa Singeli kusema ukweli tumekuwa wazito sana kwenye kutoa music, yani kusema ukweli. So kwa mtazamo wangu mimi sioni kama inashusha thamani, kwa sababu kama pia unasema na mimi mwenyewe kuna kitu ulisha kukisikia kupitia mfumo huo huo. Hapana, hamna thamani inashuka kwa media kuja kutufanyia movement zozote zile kwenye show. Isipokuwa tu mimi ninavyojua watu wa library mara nyingi ndio huwa wana convert shows tunazisikia zinalia. Yeah.
Ndani ya miaka 10, baada ya miaka 10 sasa unategemea jina la Dogo Elisha litabadilika kubaki na brand name ya Elisha au utaendelea nayo hivyo hivyo?
Mpaka sasa hivi tayari ni Elisha Mr Designer. Mpaka sasa hivi tayari ni Elisha Mr Designer, Dogo Elisha imebaki tu for title. Yeah.
Swali moja hapa. Kitu gani ambacho Elisha anajivunia ndani ya hii miaka?
Cha kwanza najivunia kwa mfano wa kuigwa kwa wasanii wenzangu wa Singeli. Hilo ndo kubwa kuliko na maisha mengine ya mziki, kwa sababu mziki huu ndo umefanya harakati nyingine ndogo ndogo nyumbani zinaenda sawa na kuweka mambo mengine kama unavyojua tushakuwa wakina baba tena. Yeah.
Waandishi habari, swali hakuna tena. Coordinator, tunaomba turuhusu.
Hiyo schedule ya kila activity itakayofanyika na tarehe yake ni ingejua ilikuwa ni nzuri zaidi. Tarehe fulani ni listening party, tarehe fulani tutaenda kwenye nini au ni
Sehemu ya kwanza ambayo tayari tusha confirm ni One Point Chanika, lakini sehemu nyingine kwa sababu hatuwezi kufanya kila siku kila siku kila siku, lazima tuzipe siku ya tamko. Siku ambazo tunakuwa tunaweka mapumziko, basi ndio siku naamini tutakuwa tunapandisha tarehe rasmi na sehemu husika. Yeah.
Na nyongeza leo.
Kwa niaba labda tu wa TikTok anaweza akaongea. TikTok.
Bwana natambulika kwa jina la Kauni. Mimi ni TikToker ambaye na support muziki wa Singeli kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na sana sana muziki wa Blaza ambao anaufanya nimetokea kukubali na kusupport, ndio maana nipo bega kwa bega na yeye. Anafanya hivyo kwa sababu ni kitu ambacho nakielewa na nimekipenda, ni ana jinsi anavyofanya nini. Ndio maana hata mimi mwenyewe nimekuwa katika nipo naye bega kwa bega kwenye kusupport muziki wake. Kwa hiyo bila kuangusha nitazidi kumsupport Blaza mpaka ifike inapotakiwa. Asante.
Cha kumalizia kabisa, mimi nawapenda ndugu zangu, mashabiki zangu, lakini pia niwakaribishe kwenye kila listening party yangu ambayo tutakuwa tunaweka tarehe, umeona, kwa sababu hizo sehemu pia zinakuwa zinahitaji uwepo wenu, au sio bwana? Lakini pia cha kumalizia pia kingine, nashukuru sana watu wa media wote ambao tumekutana hapa. Sio jambo dogo kwangu kusimama na maiki zote hizi. Kweli mimi nimekuwa Dogo Elisha ndani ya miaka 10, au sio?
Yeah, man.
Bwana, kwa kitu kikubwa na kutoa wito kwa media nyingine ambazo asikupata nafasi ya kuhudhuria hapa, tusichoke kwa support wasanii wa Singeli, tusichoke pia kutusupport sisi, kwa sababu sisi na nyinyi baba na mama uchio.
Yeah.
Aucho.
G.
Au si nani?
Kwa niaba ya